Yes, mtazamaji wa VOT Media, karibu tena tuendelee kuzungumza michezo kama ilivyo kawaida, na wakati huu pia nakusogezea taarifa kuhusiana na mabingwa. Weekend hii imekuwa weekend ambayo tumeshuhudia mabingwa katika nchi tofauti. Hapa nyumbani Tanzania, weekend hii klabu ya Young Africans maarufu kama Yanga ilitangaza ubingwa wake mbele ya kikosi cha Dodoma Jiji, mechi ikifanyika siku ya Jumamosi. Lakini pia siku ya jana pale nchini Spain tulishuhudia klabu ya FC Barcelona wakitangaza ubingwa pia wa ligi kuu ya pale nchini Spain na kusogezea taarifa kuhusiana na vilabu hivi viwili kutoka mataifa mawili tofauti, kutoka pia mabara mawili tofauti. Naitwa Nodha Mstaarabu Jacob Mlai, like, comment, lakini pia share na ndugu jamaa na marafiki na kusubscribe channel yetu ya VOT Media uendelee kuzipata taarifa hizi mbalimbali za kimichezo. Unaweza ukakiri na ukasema ya kwamba Barcelona wamewaiga Young Africans. Nikisema hivyo bila shaka unaweza kuwa hujapata picha ya nini ambacho nakimaanisha. Wakati ambapo klabu ya Young Africans ikihitaji alama tatu kwenye mechi yake dhidi ya Dodoma Jiji uwanja wa Azam Complex Chamazi ili kutangazwa kuwa mabingwa wa ligi kuu ya kandanda hapa nyumbani Tanzania. Ilikuwa ni wakati pia siku ya jana klabu ya FC Barcelona ikihitaji alama tatu dhidi ya Espanyol ili kutangazwa kuwa mabingwa wa ligi kuu ya pale nchini Spain. Na wote walipata kile walichokihitaji, wote walipata ubingwa, lakini kama Barcelona hivi waliiga aina ya ushindi ambao Young Africans waliupata. Yanga siku hiyo ya Jumamosi walipata ushindi wa magoli 4-2 dhidi ya kikosi cha Dodoma Jiji. Lakini pia siku ya jana klabu ya FC Barcelona yenyewe pia ikipata ushindi wa goli 4-2 na kupata tiketi ya kuwa mabingwa wa ligi kuu ya pale nchini Spain. Na kingine kizuri kuhusiana na hili ni kwamba kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Dodoma Jiji, Yanga magoli yao yalifungwa na Mudathiri Yaya ambaye alifunga magoli mawili, Musonda Kennedy akifunga goli moja pamoja na Faridi Musa Maliki. Lakini kwa upande wa kikosi cha Barcelona kama vile walikuwa sawa tu na wananchi, kwa maana mchezaji mmoja akifunga magoli mawili na wachezaji wengine wawili wakifunga goli moja moja kila mmoja. Robert Lewandowski aliingia kambani mara mbili kwenye mechi ya jana, lakini pia Jules Kounde pamoja na Alejandro Balde wakifunga kila mmoja goli moja moja mpaka hivi sasa. Tuanzie nyumbani Tanzania. Klabu ya Yanga mara baada ya kupata alama tatu za muhimu mechi ya Jumamosi wamefikisha jumla ya alama 74 kwenye michezo 28, sawa na anayemfuata kwa maana idadi ya michezo, lakini anayemfuata akiwa na jumla ya alama 67. Lakini Simba ana michezo miwili ambayo imesalia. Kama wanashinda michezo yake miwili iliyosalia, ana possibility ya kufikisha jumla ya alama 73, alama moja nyuma ya alama ambazo tayari Young Africans wamezipata hivi sasa. Kwa hiyo kimahesabu ndio maana Yanga wakatangazwa kuwa mabingwa wa ligi kuu ya hapa nyumbani Tanzania, na ni ubingwa ambao kimsingi wameupata mara baada ya ushindi wa goli 4-2 mbele ya Dodoma Jiji kwenye mchezo wao. Hapa nyumbani Tanzania, Young Africans wamefikisha jumla ya ubingwa wa 29 kwenye ligi ya hapa nyumbani Tanzania, wakifuatiwa kwa karibu na Simba wenye ubingwa mara 22. Mtibwa Sugar wana ubingwa mara mbili wa ligi kuu hapa nyumbani Tanzania. Walitoa ubingwa mwaka 1999, lakini pia mwaka 2000. Ubingwa mara moja ni kwa Tukuyu Stars wakifanya hivyo mwaka 1986. Coastal Union wana Mangush walifanya hivyo mwaka 1988. Mseto ilikuwa Morogoro, hii ilitoa ubingwa huu mara moja pia mwaka 1975. Azam FC 2013 walitoa ubingwa huu pia mara moja. Kwa hiyo kuna gap kubwa ukitoka kwa Yanga na Simba na Simba kwenda kwenye vilabu vingine ambavyo vimetoa ubingwa wa hapa nyumbani Tanzania. Lakini kwa upande wa kikosi cha Barcelona, mara baada ya kutangazwa kuwa mabingwa wamefikisha jumla ya alama 85 katika michezo 34, bado michezo minne kumaliza msimu wa ligi na tayari wametangazwa kuwa mabingwa. Wapinzani wao ni Real de Madrid ambao wana alama 71. Kama wakishinda michezo minne iliyosalia, Real de Madrid watafikisha jumla ya alama 83, kwa maana alama 12 ukijumlisha kwenye zile alama 71 ambazo wanazo hivi sasa watafikisha alama 83, alama mbili nyuma Ya kikosi cha Barcelona ambacho tayari ni mabingwa wa ligi kuu ya pale nchini Spain. Nikusogezee mabingwa wa ligi ya Spain. Anayeongoza kwa ubingwa pale nchini Spain ni Real de Madrid akitoa ubingwa huu mara 35. Lakini pia kwa upande wa kikosi cha Barcelona wenyewe wana ubingwa mara 27. Atletico de Madrid ni bingwa mara 11. Lakini Atletico Bilbao ni bingwa mara 8 na Valencia wakiwa ni mabingwa mara 6. Pale nchini England imeshindikana. Weekend ijayo Manchester City wakishinda dhidi ya Chelsea wanakwenda kutangazwa kuwa mabingwa wa ligi kuu ya pale nchini England. Italy tayari bingwa ameshapatikana ambaye ni Napoli. Lakini ukienda pale kwa ndugu zetu Spain tayari bingwa ameshapatikana kwa maana ya Barcelona, lakini Ufaransa kule bingwa bado hajapatikana kwenye zile ligi za juu. Lakini pia pale nchini Ujerumani bado ni vita ya tofauti ya alama moja kati ya Bayern Munich na Borussia Dortmund. Naitwa Nahodha mstaarabu Jacob Mlai, like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Asante, enjoy, uwe na wakati mwema.